Asante sana Chacha Maginga. Kwa ujumla mechi ni nzuri, mechi tamu yenye hadhi inayofanana na ukubwa wa timu zenyewe, Azam pamoja na Simba. Licha ya uwanja kuwa na majimaji kidogo na mvua kuwa inanyesha hapa na pale, lakini ni tofauti kabisa tukafikiri uwanja ni mkavu ama ni siku za jua kali zile ambazo zimekuwepo hapa Dar es Salaam. Wale mnaofahamu michezo kwenye mitandao ya kijamii au kwenye modern world au ulimwengu wa kisasa TEHAMA, kuna kitu kinaitwa PlayStation. Sasa PlayStation, vijana wengi wanapenda sana kuingia kule kuangalia movements na kwenda kwenye njia, kwenye mstari bila makosa, na kama yapo ni kidogo, kwa jicho la kawaida unaweza usione, kwa sababu timu zote zinacheza vizuri, lakini lazima tukubali Simba wako kwenye ubora sana, na ni timu nzima ama idara zote, kwa sababu wamekuwa na nguvu kubwa kutoka eneo la katikati, kiasi kwamba John Bocco Adebayo ambaye ni shika nambari 1 ameonekana kuwa na kazi nyepesi. Kazi yake kubwa yeye ni kutoka kwenye chumba kimoja kwenda kwenye chumba kingine, na alikotoka anaingia mtu, na huyo aliyeingia pale nyuma yake alikotoka kuna mtu. Sasa unaweza ukaona hiyo kitaalamu wanaita shotgun method, yani uone mahali ambapo kuna nafasi, uone mahali ambapo uone kuna mtu anakimbia. Wale wanajua shotgun maana yake nini? Ni kwamba kuna wakati ile ni silaha ambayo ukifyatua tu zinatoka risasi nyingi kwa wakati mmoja, kitu ambacho itategemea umeseti namna, kitu ambacho kinafanya backline ya Azam inaonekana kushindwa kujua nani akabwe, nani aachwe kwa wakati gani, licha ya kucheza combined defense. Lakini kwa ujumla mechi ni nzuri. Azam amejitahidi sana, build up sio mbaya. Tatizo ni kwamba kule mbele ni shida. Tunasema numerical speed, idadi ya washambuliaji wa Azam ni wachache ukilinganisha na idadi ya walinzi wa Azam. Na leo Nyoni pamoja na mwenzie Wawa wamegeuka kuwa playmakers kwa sababu mashambulizi yanakuwa ni hafifu. Midfield wanajaribu kwa block mapema kabla washambuliaji wa Azam waingia kwenye final third. Kwa hiyo kuwafanya wapokee mipira iliyopoa ama iliyopoza na kufanya vile vyovyote wanavyotaka. Lakini lazima tukubali Simba wanacheza vizuri mno. Wale mliona mechi ya Simba na Kagera ndio kama vile wanaelekea kwenye kiwango kile. Takwimu ziko nyingi, lakini niseme mbili tu ambazo zinaweza kusaidia kuona sura halisi ya mchezo jinsi ilivyo. Simba licha ya kutoua sana, lakini wamekuwa na faida ya kujituma, nafikiri kujua hicho kilichotokea kama ni technical error. Kwa hiyo wamejaribu kubadilisha ama kusahisha makosa ya kiufundi na kwenda kwa kujituma mno. Wameingia mara 16 kwenye eneo la mwisho dhidi ya mara 11 za Azam. Ndani ya mara 16 hizo wamepata bao 2. Kwa hiyo ni wastani wa dakika mara 8 wamepata bao. Kwa upande wa Azam wameingia mara 11 ambapo wamepata bao, kwa hiyo ni asilimia 50. Mara 11 wameingia mara 11 wamepata bao moja. Fouls kwa upande wa Simba ni 5 na kwa upande wa Azam ni 8. Lakini pia kuna swala la kona hapa. Kona Simba wamepata 3, zote kutoka upande mmoja na moja ndio isababisha kizaza akapata bao, na upande wa Azam hawajapata kona. Yale yanayotokea kama viashiria vya kiutendaji ama kiufundi, muondoko wa Simba kutoka nyuma kwenda mbele tunaita transition movement uko sawa sawa. Wakiwa hawana mpira wanajua wafanye nini haraka kuingia kwenye njia, kujaribu kupokonya mpira na kutawala tena pambano ama kuumiliki ili watekeleze mipango yao ambayo wamekuja nayo kiwanjani kwa siku ya leo. Wana kiwango cha juu sana cha usambazaji mipira, wanasema high level of panorama range, kiwango cha juu cha kugawa mipira inasambaa mno, na ni kwa sababu hakuna anayeng'ang'ania kuwa na mpira. Mara nyingi wanacheza pamoja, collective football, ama kwa lugha ya juu zaidi ya kiutaalamu inayotambulika na FIFA inaitwa continental style. Wanacheza vizuri sana wakicheza kitimu kwa ushirikiano mkubwa, hivyo kila mmoja anashare uwezo wake na mwenzake, team play. Pasi zao ni nzuri, kiwango cha juu cha upeanaji mipira, accuracy ni ya kutosha mno. Wawe kwenye mwendo mkubwa, wawe kwenye mwendo wa kati, economy speed, wawe mwendo kwa chini, bado pasi hazipotei kirahisi, na wana kiwango cha pamoja cha utendaji ambacho hakikatiki, constant work rate. Hakuna anayeonekana kuzubaa, hakuna anayeonekana kutegea, hakuna anayeonekana kucheza zaidi kuliko mwingine. Labda pale inapobidi kuna nafasi anafanya hivyo kimbinu, lakini vinginevyo wanacheza collective football, collective play. Recovery rate leo nimeona kitu hapa ambacho kinahitaji maarifa sana. Nafikiri benchi la ufundi wanajipumzisha wakiwa na mpira. Unamwona Chama anasimama na mpira, anasimama kabisa, lakini anao mpira anatembea. Unamwona Kanda anazima mpira anatembea, si unamwona nani Luis anatembea, unamwona Kanda anazima mpira anatembea. Ni katika kurecover, kupunguza pressure mara baada ya kuwa amekimbia sana kwenda kushambulia ama wakati wa kuzuia. Kwa hiyo kwa ujumla wake wanacheza kimipango, kimbinu mno. Kwa upande wa Azam wana backline ambayo iko coordinated vizuri kwa namna jinsi Simba walivyotengeneza move. Kama asingekuwa amekaa pamoja vizuri ama amejipanga vizuri, Collective defense ama combined defense system, inawezekana Simba angekuwa amepata bao zaidi ya mbili kwa namna jinsi ambavyo wanakwenda kasi kwenye eneo la mwisho. Lakini ulinzi mzuri, ulinzi shirikishi wa Azam chini ya Gray Morris na Yakub Mohamed umesaidia kupunguza hiyo idadi ya mabao. Footwork ya Azam ni nzuri toka nyuma kwenda katikati. Shida mipira inapotea kule mbele, hasa kwa Nado kwa sababu anakuwa mara nyingi peke yake, ama Chilunda unakuta amezungukwa na watu watatu wanne. Chacha ametangaza mara kadhaa, kitu ambacho kinafanya wapoteze mipira sababu wanakuwa hawawezi kupenya kwenye msitu wa walinzi. High pressure kwenye eneo la katikati kwa upande wa Azam. Idadi mshasema ni wachache kule mbele, ball control iko sawa sawa, lakini mpaka sasa hivi niseme tu wameshindwa kupata mbinu mbadala ama plan B ya kupenya kwenye ukuta mzito wa Amazon wa timu ya Simba. Vinginevyo mechi ni nzuri, mpira bado uko wazi, yeyote yule bado ana nafasi ya kushinda. Ni namna gani watatumia kipindi cha mapumziko kulingana na walimu wameona nini wakati wa kipindi cha awali, na baadaye kuja na plan B ama C kulingana na kile ambacho wanahitaji, lakini wakiwa wanapunguza idadi ya mapungufu yale ambayo sisi tumeona na walimu wameona. Kwako Chacha Maginga.
Asante sana. Lakini tukiangalia bado katika kucheza mpira wao bado wanapeana mikono uwanjani. Sasa hii kweli itaweza ikasaidia kwa jinsi ambavyo plani ya shirikisho la mpira lilivyopanga kwamba wachezaji wasipeane mikono kusalimiana wakati wa mchezo, lakini wakati mchezo ukiendelea unakuta wananyanyuana, unakuta wakiombana msamaha, mtu kamchezea faul mtu fulani, bado watagusana katika pilika pilika. Hii imekaje
Ya, asante sana Chacha. Ukiondoa utamaduni mzuri wa Watanzania, utamaduni mzuri tuliokuwa nao, tuliojengeka nao, tulioanza nao toka nchi yetu imepata uhuru, kupendana, kushirikiana, ukarimu na kadhalika, inakuwa ngumu sana, inatuia ngumu sana Chacha, ghafla kubadilika, kushindwa kusaidiana, kushindwa kupeana mikono hata wakati wa kusalimiana. Lakini niseme kwa mujibu wa tatizo lililopo sasa duniani na kwa mujibu wa maelekezo ya Wizara ya Afya, inabidi sasa shirikisho liende mbali zaidi kuona lenyewe kama wadau wakuu katika jamii hii, kuona wanafanyaje kuisaidia Wizara ya Afya na serikali kwa ujumla wake ama nchi kwa ujumla wake kusaidia hii hatari ya janga ambalo limekuja la ugonjwa wa corona. Kwa hiyo hapa kuna haja ya kwenda na elimu maalum, elimu binafsi kwenye vilabu mbalimbali. Shirikisho watoe tamko, waeleze ni mazingira gani ambayo yanaruhusu watu washikane na ni mazingira gani yanaruhusu ama hayaruhusu watu washikane, na ikibidi wasishikane kabisa, ikiwa ni pamoja na waamuzi. Hata kabla mechi haijaanza wanasalimia, ndio utamaduni wetu. Lakini itachukua muda kubadilisha ule utamaduni wetu kuja kwenye utamaduni mpya kwa sababu ya emergency ama dharura iliyokuja yenye ugonjwa hatari ambao bado inasemekana haujapata tiba. Kwako Chacha Maginga.
pamoja na kushikana mwalimu na mengineo, lakini tumeambiwa tusikumbatiane vile vile.
Inabidi sasa kama ulikuwa na utamaduni huo, ondoa huo msamiati kwenye kamusi yako, uhakikishe kwamba unadelete kwa muda mpaka hapo itakapozungumzwa vinginevyo. Chacha Maginga.
Ni kweli kabisa, na hali kwa kweli ya ugonjwa si nzuri duniani. Kwa hiyo katika tamko la Wizara ya Afya ni vizuri tukajihadhari zaidi, na unaambiwa basi hata kama imetokea umesalimiana na mtu kwa mkono, basi tuwe na desturi ya kunawa mara kwa mara, ili mwisho wa siku basi tuweze kujikinga na kujiweka katika afya bora kabisa katika ugonjwa. Timu zinaingia uwanjani sasa, Simba wakiwa wa kwanza kurudi na waamuzi wako pale tayari katikati ya dimba kwa ajili ya kuanza kipute dakika 45 za kipindi cha pili. Basi studio moja kwa moja kwa ajili ya wadhamini wa Opecho analalamika, anafuatwa pale na mwamuzi, pewa kadi ya njano Idi Suleiman. Mwalimu,
Shambulizi moja zuri kali la nguvu ni baada ya benchi la ufundi la Azam kuongeza nguvu mbele, ameingia huyo Kipangwile na Jot ambao wameonekana kuja na uhai mpya, wakiongeza fresh blood, fresh energy, nguvu ambayo imewafanya Simba warudi nyuma kwa muda kidogo, lakini kukiwa kumetokea matukio ambayo yanaonekana kusababisha miemko, emotional stress ambayo inasababisha mental pressure. Ndio kuona kwa upande wa Simba wanalalamika, kwa nini nyinyi mnaruhusu kupitwa pitwa hapa na mashambulizi yanakuwa makali namna hii? Upande wa Azam wanalalamika, tunanyimwa mabao, tunafunga magoli yanakataliwa. Katika hali ya kawaida mechi kama hii kubwa, haya ni matukio ambayo tulitarajia kuyaona, na hasa kwa mpira ambao umeonekana kuwa mgumu, una kasi ya kutosha mwanzo mwisho, lakini ukiwa na ufundi pamoja na ushindani wa hali ya juu. Chacha Maginga.
asante sana. Mpira umesimama hapa na Azam anafanya mabadiliko Simba.
Simba ndio Simba hatari, kwa sababu lazima muwe focused, yani muda wote muwe tayari. Ball control, wanakimbia touch moja moja, square passes, diagonal passes, back forward, yani ni hatari mno. Combination yao inatisha, vurumai tupu wanapoondoka hapa katikati. Kwako Chacha Maginga.
Muda wote kabumbu litakuwa likimalizika ili katika uwanja huu. Simba kuonyesha mshoge mzuri kweli kweli katika mtanange huu wa leo. Azam nao vile vile Lakini Simba wanastahili pongezi zaidi. Anakwenda kule Kahata, yuko chini kule mbele Boko. Anakwenda kule Kahata, anaomba kule pembeni kabisa Chama kule Kahata, Kahata, Kahata kule Medi alikuwa anaomba. Anarudishiwa Mkude, Boko amenyanyuka. Na mpira umekwisha. Mpira umemalizika, dakika 90 za mchezo huu zimemalizika. Yaani mpaka Diunga amemsahau mwalimu. Alikuwa aingie lakini zile gonga zile.
Nyingi sana. Sasa mwalimu anasema hapa ukianza mpira kumuingiza utasimamisha ile rhythm, kwa maana ya kwamba muunganiko ule hakuna, lakini kwa ujumla wake hatuna cha kusema, tumesema mengi. Pambano zuri, Simba anaondoka pale sasa kwenye alama 65, anachupa mpaka alama 68. Maana yake anamuacha Azam ambaye ni wa pili kwenye msimamo wa ligi akiwa na alama zake 48, tofauti ya alama 20 nzima katikati yao. Lakini kwa ujumla tulisema mengi wakati wa mapumziko, mpira ni kiwango, mpira classic, mpira standard, wakiwa wamecheza timu zote mbili wamecheza vizuri mno, 3-2, maana yake ni ushindani wa kutosha. Kila timu imeweza kufanya juhudi zake zote wakicheza collective football, continental style, kuhakikisha kwamba kila nafasi inayopatikana kiwanjani ama inaonekana kiwanjani, nafasi tupu inatumika, wanakwenda wote, wanarudi wote. Big up Azam, big up Simba. Good match kwako Chacha Maginga.
Asante sana na shukrani sana Tingu na mashabiki hapo, angalau mmoja wawili wanazungumziaje mtanange huu dakika 90?
Kaka, tuzungumze mchezo umeushuhudia vizuri kabisa. Simba wanashinda, Azam wanachomoa. Hii inakupa picha gani kuelekea tarehe 8 dhidi ya Yanga Afrika?
Kwanza ningependa kupongeza wa timu zote mbili zimecheza vizuri. Azam wamecheza vizuri na Simba wamecheza vizuri. Ila kilichoonekana kwamba Simba kwenye swala la defense hawako vizuri sana katika marking yao. Wawa na mwenzie Nyoni wamekuwa wanapitwa kirahisi. Alafu penetration passes ambazo Azam wanapiga kuelekea kwenye goli la Simba zinapita kilaini bila upingamizi, sababu mabeki wa Simba Nyoni na Wawa hawana mbio. Azam kama wangetumia nafasi hiyo kupitisha penetration passes ambazo zinaingia ndani ya 18 na wangetumia speed ya mawadi wao wangepata goli zaidi ya hizo mbili walizopata.
Kama shabiki wa Simba kuelekea tarehe 8, kipi unakiona na kipi unakizungumza pia?
Debi, kwa sababu mechi yote ya debi ni kubwa, haijalishi mtu mbovu au mwingine mzuri zaidi. Ila ninachosema mechi ya debi itakuwa ni ngumu sana, lakini naipa Simba 55% kushinda hiyo game.
Sawa, ni wana touchline nikizungumza na hapa kwenye touchline, naitwa touchline master Ting Mugoa, kwako Chacha mwana wa Maginga.
Asante. Simba 3 Azam 2, mtanange umemalizika. Sisi hatuna mengi sana, tuwashukuru wale wote ambao mlikuwa mkitusikiliza katika mtanange huu wa leo. Shukrani sana wadhamini wetu na mashabiki wote ambao mmeweza kutuma salamu zenu. Nishukuru sana crew nzima ambao ameweza kufanikisha haya yote katika matangazo yetu, Joseph Masanja pamoja na Omari Salum katika upande wa Obi Van Profilius, Nestori Badu Akida, Subira Musa na Upendo Crevel ambao tulikuwa nao huko juu studio yetu ya 8 huko kabisa katika matangazo haya, crew drivers Musa Idi pamoja na Christopher Samuel, msimamizi wa matangazo haya Alex Magwiza pamoja na Ting Mugo the Touch Master, bila kumsahau mchambuzi wa kabumbu hili Alex Mwalimu Alex Kashasha. Naitwa Chacha Maginga, mpaka wakati mwingine panapo majaliwa. TBC ni ukweli na uhakika.